Naam, sasa tuzamie taarifa niliyokuahidi hapo awali ambapo zaidi ya miili 20 imeopolewa katika eneo la Mai Mahiu, Naivasha baada ya bwawa moja kuvunja kingo zake katika eneo la Old Kijabe hii leo alfajiri. Kuna hofu kwamba idadi ya vifo itaongezeka kwani watu kadhaa wameripotiwa kutojulikana waliko. Mkasa huo ulitokea kama watu wengi wamelala usiku. Zaidi ya watu 100 waliokolewa na kukimbizwa katika kituo cha matibabu cha Mai Mahiu, huku watu wengine 32 wakipelekwa katika hospitali ya Naivasha kwa matibabu zaidi.
Woke up to a serious disaster in Mai Mahiu, Naivasha constituency, Nakuru County. Operations have been going on. Trees are down. Their bodies, they are still looking for more bodies, I hear. It's just sad. It is a sad, sad moment for us here.
Ni kwamba all our stakeholders in the private sector watusaidie na their ambulances. So far wenye wametupatia tunashukuru. The Red Cross tunawashukuru sana, lakini waendelee pia kututumia. Tunahitaji pia msaada wa kidharura. We have so many people affected, wengine hatujui mahali wako, wengine hospitali zimejaa. Kwa hivyo we are calling upon all our doctors, all our specialists kindly to put the strike aside and come and assist us. The situation is a horror, it's like a horror movie you are seeing.
Yakakuja na nguvu nyingi sana, na maji yameleta madhara ambayo haijaonekana Mai Mahiu tangu tuzaliwe, sababu imebeba watu, imebeba manyumba, imezoba mpaka magari. Sahii bado watu wanazidi kutoa maiti hadi wa saa hii maiti inaendelea na kutolewa, haijulikani idadi ni ngapi ambayo ya watu ambayo wamekufa.